The place of sacrifice.
Si yule mzee anayetusumbua pale kijijini? Alikuwa mchawi mchawi.
Ah, sasa kijiji chenu si kinajulikana? Inajulikana. Wewe hata utakuwa nishukuru Mungu mimi kutoa kule kuleta wapi?
Mume wangu, wala sio hilo jambo.
Kumbe la wapi?
Kubwa zaidi, yule mzee wamemchapa.
Mfanyaje?
Wamemchapa. Uchawi wake wote kwisha.
Ah, hebu ngoja wewe niweke vizuri kwanza hapo. Yaani wamemfanyaje?
Wamemchapa, yani wametoa ule uchawi wake, wameenda kuchoma moto.
Karibu.
Mimi sina shida ya karibu yako. Mimi naomba uingie ndani unipe mzigo wangu mimi niende.
Sikumbuki, mimi nakumbuka vizuri.
Nimeshakupa mwezi mzima. Kwa hiyo nataka nikuongezee na wiki pia.
Ah, sina maana kwamba niongezee wiki nyingine. Wewe nivumilie tu siku mbili hizi, leo, kesho, kesho kutwa hapa tunamaliza. Mambo yatakuwa vizuri.
Pakua, sikiza nikwambie kitu kimoja.
Taratibu.
Hamna cha taratibu bana. Nimeshakuvumilia sana mshikaji wangu. Wewe ni mtu gani ufadhiliki?
Nisikilize mimi sawa? Naomba univumilie, bado hujua vizuri. Yaani nikiwa tu vizuri, mwenyewe nitakulipa.
Mpaka lini? Mpaka lini? Mpaka lini Pakua?
Yaani siku mbili hizi tu, siku mbili hizi.
Hamna bana, ingia ndani bana unipe mimi niende bana.
Sikiliza.
Sina cha kukusikiliza. Ingia ndani unipe mzigo wangu mimi nitembee.
Naona saizi ndo najileta. Hivyo ni mwanaume design gani ambaye hutaki kunielewa? Nimeshakwambia mara ngapi sihitaji ujihusishe katika masuala yule mzee. Lakini hutaki kunielewa. Hivyo hata kama nibakie mjane katika hii nyumba, ndio la kweli zike. Yale mambo ya yule mzee hayakuhusu na wala sihitaji uweze kuyaingilia. Yache kama yalivyo, sio ya kwako.
Unanifokea eti?
Sio nakufokea, lazima nikwambie. Nakwambia, unataka nibakie mjane katika hii nyumba? Peke yangu humu ndani, nibakie peke yangu, ndio lako lizike.
Sasa unatangazia nani? Unamtangazia nani? Eh? Unamtangazia nani? Unamtangazia nani? Eh?
Nisikize nikwambie, simtangazii mtu aina yote yule, wala simpi faida mtu yoyote. Ila nakwambia kwa sababu wewe ni mume wangu. Nitakapobakia mimi mjane humu ndani, unafikiria mimi nitaishije humu? Nitaishi vipi? Na alikuwa nishakwambia sitaki ujihusishe na masuala ya yule mzee, hutaki kunielewa. Maana yako nini?
Usicheke sasa.
Kwa kweli hebu.
Jembe langu. Chukulie poa. Kacheka cheka tu.
Kwa kweli. Anko.
Nikusikia na nita anko.
Ah, mjomba.
Mind hivyo. Sasa mbona kaza Mungu?
Sasa tunaenda mjomba.
Ah, tuende hatua kwa hatua. Njoo huko. Shida wewe hujui kinachotokea, ndio maana unaweka masiara.
Imetokea nini tena mjomba?
Tukae pamoja. Unacheka nini?
Hamna.
Wewe Mungu kisogee kitokea.
Wewe pakue. Mimi sina cha kukusikiliza. Wewe ingia ndani unipe mzigo wangu mimi niende. Tofauti na hapo hakuna kingine kinachoendelea.
Bana sikiliza. Hebu naomba unielewe basi ambacho nilichokwambia. Sawa. Nikwambia kwa sasa hivi sijawa vizuri. Cha msingi naomba univumilie.
Naomba hela yangu.
Mimi nitakupa. Kwani shida iko wapi?
Naomba hela yangu. Naomba hela yangu.
Si ndio paka tushikane jamaa. Ndio paka tushikane.
Kwa hiyo unanipa hela yangu ama unipi?
Kwani nimekataa kulipa mimi?
Nipe sasa, ingia ndani sasa unipe hela yangu, nipe sasa, ingia ndani unipe hela yangu mimi niende.
Sitakulipa. Hivi wewe umekuja kunidai au umekuja kwa shari? Au una mengine mshikaji wangu?
Nimekuja kuchukua hela yangu, nimekuja kuchukua hela yangu, kama ni shari, kama ni nini, vyovyote sawa tu. Itakavyokuwa na iwe. Naomba hela yangu.
Sawa nitakulipa lakini sikiliza, no boss.
Naomba hela yangu. Naomba hela yangu. Naomba hela yangu. Naomba hela yangu.
Kwani nimekataa kulipa?
Nipe hela yangu sasa, naomba hela yangu basi.
Baba na tuheshimiane. Naomba tuheshimiane.
Afa ya mambo ilikuwa sio kuongelea nje. Na mimi na wewe kukaa ndani.
Aliyotaka nani? Aliyotaka nani? Aliyosababisha nani? Kati ya mimi na wewe.
Acha kuniona basi. Eh? Wewe naye wewe. Huyo jamani. Eh? Ukiniona ujua upendezi.
Wewe si ndio unasababisha.
Tabasamu, tabasamu kidogo basi. Umeona hiyo? Eh? Tena
Sitaki.
lazima ufurahi mwenyewe. Sasa naomba nilelee basi maji nikaoge.
Ah?
Tabasamu tena. Tabasamu tena. Eh? Wewe.
Kwa hiyo unanipa hela yangu ama unipi?
Sitaki ugomvi. Nimekwambia nitakulipa pesa yako.
Mimi ninachotaka nataka hela yangu pakua, mbona unielewi?
Wewe.
Kwa hiyo sikiza kwanza, niache kwanza. Niache tulia. Kwa maana kwa maana wewe umekuja kupigana, si ndio? Kuja kwa taratibu.
Nimekuja kuchukua hela yangu. Kama unataka tupigane sawa, haina shida.
Haina maana kwamba nashindwa kupigana na wewe, lakini ninachoangalia mimi ni heshima yangu tu kwako.
Eba nipe hela yangu bana.
Oya, sikiliza. Gilo tuheshimiane. Naomba tuheshimiane.
Eba nipe hela yangu. Pakua wewe, toka.
Mwatumu. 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 Mwatumu.